JK aogopeshwa amani kulegalega hapa nchini, aomba hali hiyo isitokee tena mwaka huu, aagiza viongozi wa dini kukutana kila mara. Habari hiyo ni katika ukurasa wa mbele, lakini kwa kirefu ni katika ukurasa wa nne, ikisema Rais Jakaya Kikwete ameelezea kuogopeshwa na kulegalega kwa amani, utulivu na usalama wa nchi hasa katika kipindi cha mwaka jana. Na habari nyingine ukurasa wa mbele, polisi wawili wanaswa na meno ya tembo. Ni askari wawili wa jeshi la polisi mkoani Kagera wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kukutwa wakiwa na meno ya tembo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti mkoani Mara. Chadema ya mtimua makamu mwenyekiti Bavicha ni habari nyingine ukurasa wa mbele. Habari hii inaeleza kamati tendaji ya baraza la vijana wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Bavicha linadaiwa kumtimua uongozi na kisha kumvua wanachama makamu mwenyekiti wake taifa Juliana Shonza pamoja na wanachama wengine wawili wa baraza hilo. Ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Habari picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akihutubia waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Emmanuel mjini Singida jana kwenye hafla ya kuwekwa wakfu askofu mteule wa kanisa hilo dayosisi ya Kati Singida, Dr. Alex Nkumbo. Ni habari picha ukurasa wa mbele. Habari zikiendelea katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Kikwete kuzindua miradi barabara na daraja Tabora leo. Rais Jakaya Kikwete anatarajia kuzindua miradi minne ya ujenzi wa barabara na daraja mkoani Tabora leo. Ajali ya ua watatu Dani, habari nyingine ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, 30 wahojiwa kwa tuhuma za kuihujumu TPA.